Mama Kiteja katoka.
Kaenda wapi?
Katoka muda kidogo.
Pia mdogo wangu anakaa hapa na mdogo wangu mjamzito na anakaa hapa na mama Kiteja ndo anamfuga mdogo wangu.
Mimi nilimfuata leo macho makavu, nije kumchamba live, sijanywa pombe, sijavuta bangi.
Mama Kiteja, yote anayofanya Mama Kiteja.
Hiyo ndo nionane naye. Kama anamtaka mwanamume si amchukue, kwa mwanamume gani? Tugombanie, umemwona mwanamume mwenyewe? Mlevi, mlevi, mlevi mbwa. Hajijui, yani hajielewi kiufupi. Mimi mwenyewe niliingia tu kwa bahati mbaya. Nilikuwa sikujua. Mlevi, mlevi mbwa, unamjua mlevi mbwa ndo yeye. Ovyo ovyo yupo. Basi tu. Sasa akirudi mpe salamu zangu. Mwambie mimi Pamela anakutafuta. Ama zake ama zangu. Sababu nishachoka. Ndio maana nikaja hii wiki ya tatu sijamkuta, ila siku ya kumkuta hey, naona atajuta. Anijui yule. Na yule mwanamume wake hajampa habari zangu, ndio maana.
Wewe mama Kiteja yenyewe hivi unavyoona tunaishi tu hivi. Kama hivi unavyoona dada yangu. Bomba hapo kashanifungia mita, maji sio ni hata pa kuchota. Yaani tunaishi visa visa unavyoona. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba mimi ndo nimpe kwamba nini ujumbe mama Kiteja, kama unaniweka kwenye changamoto fulani hivi. Kwa sababu mimi na wewe mama Kiteja hata tu, yani hata salamu ile hatuna. Kwa hiyo unakuwa unaniweka kwenye changamoto hivi.
Amuongei. Basi usijali. Mimi nitaonana naye. Nitakuja hapa kila siku mpaka nimuone.
Pole sana mamangu, kwa sababu huyu mama wenyewe hapa tunamjua vizuri tu. Kwa hiyo kama utakuja mwenyewe utakuwa umenirahisishia sana, kwa sababu huyu mama huyu nikisema niongee hata kitu ataniona mimi kama nini? Mnafiki.
Haya, asante.
Sawa mamangu, karibu tena.
Haya, kwa heri.
Haya.
Haya, asante.
Shoga yangu, mbona hai hai vipi?
Shoga yangu hapa nataka naenda kwa mjumbe, mguu huu kwa mjumbe. Hapa kuna kesi, kesi ipo kwa mjumbe, kwa hapa ndo mguu wangu huu na yako anaenda kwa mjumbe naenda kumsikilizia. Maana kwa mjumbe kuna kikao. Je, amefika au hajafika? Maana anampigia simu mjumbe, mjumbe wenyewe anachoniambia hamna simu hapa hapokei. Kuna mdogo wangu, kuna mama huko anakimwa nao, sio kinaitwa Kiteja, sio kinani, kakipa mimba, unakoenda na kumsikilizia hapa mjumbe vipi mpaka saa hivi simuelewi, ndo naenda hapa hivi hapa ndo nipo hai hai nenda kwa mjumbe.
Shoga yangu ndio wote. Mdogo wako mdogo wangu mimi. Kwa hiyo shoga yangu tuna nimsindikize.
Tuende shoga yangu, yani hapa ndo nipo hapa ndo naenda kwa mjumbe.
Tuondoke.
Mwenzangu, huyu mdogo wangu naye siku hizi kazidi kuzurura. Nimekuja hapa, nimetoka mara moja, nimeenda kwa mama mdogo. Mlango wenyewe kafunga, sijui hata kaenda kuzurura wapi.
Nimekaa hapa toka mida tu nimemwona katoka. Sijajua kaenda wapi mdogo wangu.
Hivi kakusalimia alivyotoka? Mimi mdogo wangu namjua mimi ya kijeuri.
Anaonekana jeuri lakini mimi sinajua simpatizi mtu sana.
Yaani ile shida ninayo. Basi hata angekuachia funguo. Mpaka sasa hivi hapa nimefika tu nyumbani, hata kupika basi ningewahi nilivyowahi hivi ningewahi kupika. Lakini mpaka sasa hivi.
Katoka hapo kanikuta nipo hapa hapa. Kaenda na huko. Kaendea wapi?
Yaani pale kazi ninayo mwezenu.
Wenyewe.
Karibu.
Asante, kwema.
Wema, karibu.
Karibu dada.
Asante. Jamani, jirani hapo ana jambo lake. Ana shughuli. Nimekuja kualika shughuli.
Kwa hii hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi jamani. Hiyo shule yenyewe lini?
Tarehe 19. Sare.
Sare hiyo vijora vitambaa.
Vijora dada. Kijora na mwitandio 15,000. Kijora kitupu 10,000.
Haya basi sawa. Lakini hiyo sare yenyewe bei.
Bebe hiyo kuiyo. Wewe naye umeanza. Hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu hiyo kuiyo.
Basi sawa.
Mbona mambo ya mjini ndio hivyo hivyo, sasa tunachukua hivyo jamani. Na wewe shughuli yako tulichukua hivyo hivyo. Kwa hiyo nikileta sasa lazima utachukua.
Basi sawa, tutakupata kidogo kidogo.
Haya, habari ndio hiyo jamani, msikose. Niwaone kwenye shughuli, habari ndio hiyo, mimi naondoka zangu.
Tunakuja ndugu wetu.
Haya jamani, kwa elini.
Karibu.
Asante.
Karibu tena. Basi ndio hivyo shoga.
Mashughuli yashaanza hapa. Leo
Yaani nakwambiaje, nilikimbia juzi hiyo kuhusu hiyo shughuli. Leo tena naletewa lingine. Hii ni balaa jamani.
Mtaa wenu una hatari, mambo ya mashughuli hayaishi.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Karibu mama.
Asante.
Samahani. Marahaba mtoto mzuri.
Marahaba jambo.
Sijambo. Karibu mtoto.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Salama, karibu.
Kwema.
Samahani jamani, mimi nilikuwa naulizia chumba, natafuta chumba cha kupanga maeneo haya.
Karibu mama. Chumba umepata. Pana chumba iko hapo? Iko. Tunakiona iko.
Eh.
Iko hakina mtu.
Mm.
Kipo wazi.
Eh.
Karibu, chumba umepata.
Shilingi ngapi kwa mwezi?
Kodi 20,000, lakini tunalipia miezi 6.
Choo, maji inakuwaje, tunalipiaje?
Bomba lile pale, umeme upo.
Umeme mnalipaje?
Umeme tunalipa kwa mwezi 5,000 kama huna matumizi makubwa. Si unajua wapangaji wanatofautiana.
Eh. Na choo kiko wapi?
Choo kipo huko nyuma huko, hakuna hata shida mama yangu.
Maji tunalipiaje kwa mwezi?
Maji na umeme kama huna matumizi makubwa 5,000, kwa sababu si unajua wapangaji matumizi yanatofautiana.
Ndio, ndio.
Ehe mama yangu. Sasa ila kuna changamoto kidogo. Huo mlango ni mbovu, ila ukilipia kesho tu nami.
Mm. Mm.
Kizuri tu mamangu, hata usiwe na wasiwasi. Hapa kikubwa mlango tu ndio mbovu, lakini sio mbovu sana. Ukinipa pesa na kutengenezea kesho unahamia.
Basi sawa, mi naona nilipie tu. Sasa unapokea keshi au nikutumie kwenye simu?
Sawa. Tumie kwenye simu.
Tumie kwenye simu.
Tumie kwenye simu hapa.
Mtandao gani?
Natumia Tigo.
Basi sawa. Mfanye mama utanitajia namba yako.
Sawa mama. Sawa. Mtoto karibu kae.
Aya,
Jamani wageni sasa hapa hatuna viti kama unavyotuona.
hamna shida, hamna shida.
Tuvumilieni jamani.
Aya, nitajie namba yako.
Ete kuandikia. Mwisho hiyo hapo 87 hiyo.
Jina natoka nani?
Jina hapo natoka Amina Mwinjuma.
Haya, tayari. Nimepokea message.
Nimeiona.
Ah, basi asante.
120,000. Kesho utakuta chumba kipo tayari.
Mm.
Ni wewe tu na muda wako wa kuhamia mama yangu, sawa?
Sawa, kesho jioni. Namba ndio hii.
Ndio hiyo hiyo, mimi ndo mama mwenye nyumba. Karibu, uwe na amani.
Haya, nashukuru.
Haya mama, karibu tena.
Haya, asante. Haya mwanangu, twende.
Bye mtoto. Karibu mama yangu.
Haya, asante.
Karibu tena eh.
Haya, asante, nashukuru.
Sasa hivi mtu wenyewe hajafika.
Da, naomba dadangu tusubirie kidogo tuvute subira. Maanake muda wenyewe si bado upo.
Tuvute subira kutoka saa 5 mpaka sasa hivi. Hivi kweli?
Labda tuendelee kusubiri mpaka kama nusu saa hivi. Maanake yule naye si unajua naye ni binadamu. Ila kuhusu kuja lazima aje.
Binadamu sawa. Basi inawezekana barua labda hajafika au barua hajaisoma, hajajua hapa afike muda gani.
Hapana. Hapana, barua nimempelekea.
Ah, yule mama anajitia chizi au mbishi mmoja wewe na yule mama eh.
Ah, subiri bana.
Mtu wenyewe yule mlevi tunahisi na sasa hivi ipo kilabuni kwa analewa. Wewe barua umempelekea hujampelekea?
Barua nimempelekea.
Sasa yeye barua hajaisoma hajaisoma.
Kuhusu kuisoma ndo sijajua, ila mimi nimempelekea barua kaipokea.
Ungemsisitizia sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 11 hii hajafika. Na ameambiwa saa 5 afike. Mpaka sasa hivi hajafika. Na wewe unatuchezea mjumbe wewe.
Sasa sikiliza. Umenisikia vizuri?
Nakusikiliza.
Ehe. Hapa tumsubirie muda nusu saa tu. Kama atakuwa hajatokea. Sawa?
Mjumbe sikuelewi.
Ndo nakwambiaje? Mimi nitaenda au nitamtuma kijana.
Sasa hivi mimi nakaa hapa mpaka saa 12, nikiona mpaka saa 12 hajafika, nakuja kuchukua barua kesho asubuhi naenda polisi.
Basi tusubiri kidogo. Kama unaenda nenda, afurudi baada ya kama nusu saa hivi.
Yaani mjumbe toka saa 5 mpaka sasa hivi saa 11 na bado tunakaa tupo tunamsubiria. Hivi kweli?
Ni kweli.
Uko aliko yupo kilabuni tu kwa analewa tu kwa anakunywa pombe, hajui kwamba kuna sehemu aliitwa na hajui kwamba kuna sehemu kulikuwa na kikao.
Dadangu, kuwa mvumilivu, atakuja sio muda nahisi.
Afike wapi? Sasa hivi saa ngapi? Kaambiwa saa ngapi? Si kaambiwa kikao saa 5. Sasa hivi saa ngapi? Yuko kilabuni kwake kwa anakunywa mipombe tu huko. Sasa hivi saa ngapi? Twende kilabuni kama tujamkuta kule.
Kama atakuwa hajafika hapa, tajitahidi kutuma hata.
Nishavumilia sana mpaka sasa hivi. Nimefika saa ngapi hapa? Yeye angekuwa anajua umuhimu wa kusema nimeitwa sehemu, angekuwa ameshafika. Lakini yule anadharau, na ndio maana kamchukua mdogo wangu, kampeleka nyumbani kwake na mwanawe amekaa naye mpaka kamweka mimba. Hajajua hata kwao wapi. Akemfia. Na ndo anadharau kwenye kikao.
Shoga yangu, twende polisi huko huko. Mimi nakuunga mkono.
Tunaenda. Yaani hapa nasubiria tu mjumbe hapa. Yaani simuelewi mjumbe kesho. Kesho. Mimi kama sijamuona mpaka saa 11, saa 12 hajafika, kesho nakuja kuchukua barua naenda polisi. Utajua wewe na huyo raia wako.
Sawa. Nimekuelewa.
Brother, mambo mengi.
Ndugu yangu wewe acha tu. Wewe acha. Tunapata mitihani. Sasa kama vile umesikia pale mara oh sijui unatembea naye sijui nini. Sasa mambo yanakujaje? Yeye mambo ya kujishushia hadhi.
Ujue kazi za serikali bwana. Ndio hivyo watu wanachukulia rahisi rahisi ujue.
Ila itabidi tuende tumfuate.
Wao watufanye hivyo maana itaonekana sina yule letu moja.
Tutaenda.
Poa.
Those fire.
Purchase your tracks today.
Mwanangu na siku sasa hivi ya tatu ya nne mateja haonekani. Usisahau jamani.
Achana.
Kwa kwanza wasirudi wewe tupate mfaji.
Toba. Ah, mama kiteja.
Niambie.
Fresh tu mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Heshima pesa, shikamoo makelele tu.
Basi sawa. Tuondoshe makelele. Sisi hapa tuna salamu zako. Kuna mama alikuja kasema anaitwa Pamela na kasema anataka kukutana na wewe akunyonyoe hizo nywele zako. Bahati nzuri hajakukuta kwa sababu unajifanya sana na mdomo kwenye majumba ya watu mama. Sasa akasema anataka kukukomesha.
Wewe unaongea hivyo kwanza kama nani?
Mimi kama kijumbe, mjumbe wa uwawi.
Kijumbe? Ah. Kwa hiyo mashoga zenu wanaokuja hapa wanaletea habari, si ndio? Kwa ajili ya kunitafuta mimi, si ndio? Sasa nakwambia ni hivi, simuogopi Papai, Pampalila wala Pamela. Nimeshakwambia. Jinsi ndio videgejoni wenzao eh. Sasa simuogopi panya yoyote wala paka yoyote wala mbwa yoyote. Nishakwambia.
Basi nami nisisahau, maana una maadui wengi.
Na kuna mdada pia alikuja hapa, alisema kuwa una mdogo wake pia umemfungia ndani. Nasi unamkumbuka.
Mdogo wake? Aha. Ni kweli tumemfungia ndani. Sasa nimesema hivi, hao mashoga zenu muwape habari, simuogopi mtu yoyote. Mimi nipo kama utumbo, mboga ya majani inapikiwa, nazi inapikiwa, ukija ndizi inapikiwa. Yaani mimi ni kama utumbo, ila sikai tumboni. Nendeni huko.
Basi sawa utumbo.
Sasa hata siku ya kupigwa pia atapikiwa.
Atapikiwa.
Unaona? Nahisi mama ni kiburi sana. Maana anajifanya hajiamini, alafu hajui watu wamejiandaaje.
Na siku ya kupigana na mimi naombea dua ni wewe.
Ngoja. Ngoja tuone mwisho wake.
Yatakuja.
Haina shida. Tuachane naye. Ila sisi hatuna yote ya kufanya. Hebu tuingie ile siku kama.
Purchase your tracks today.